Chakupewa.
Ah, ndugu, I'm so happy leo.
Wewe niambia ndugu yangu. Au sio?
Nina furaha sana, wazungu wanasema hivyo.
Mm.
Kwa sababu gani nakwambia?
Mm.
Ile studio ilionipeleka, kiukweli ni studio kubwa.
Mm.
Very coblesting. Yaani kazi imekwisha.
Kwa hiyo unataka kuniambia kazi imenyooka sana yani.
Kazi imeshaisha mzee wangu.
Hivi upo nayo hapo au?
Sasa hapo sijua sijatembea hapo, sisi nikatembea kila siku nikatembea na ngoma, kila siku nikatembea na ngoma, kila siku nikatembea na ngoma. Hiyo inakuwa sometime moja tunaamua kutulizana.
Mm. Mm. Ah?
Yaani kilichobaki hapa ni wewe tu kuona uchawi wako ule ambao unaofanyaga. Nataka ukanifanyie vile vile. Sitaki uende kinyume. Ila nachojiuliza ni kitu kimoja. Mimi hela sina ndugu yako. Sasa sijajua hapo umeamua kuwa meneja moja kwa moja kwa ajili ya kunipushi mimi ama kuna chochote kitu ambacho naweza kukutafutia.
Sikia nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Yaani in short mpaka mimi kujitoa kwa kwako kukwambia bwana nitakusimamia kwenye swala zima la muziki wako. Sawa? Nimemaanisha kwamba ninajitoa kwako wewe kukusupport. So mimi mwenyewe kutoka mpaka nilipofika hapa nafahamika Mafita. Nyuma huko nilishikwa mkono na watu. Sawa? Lakini mimi nachokushauri na nachokupa mawazo na ushauri kwamba hiyo kazi kama itakuwa imeshakamilika kesho njoo ofisini kwangu, sawa? Unapokuja na hiyo kazi ofisini kwangu nitaangalia na nitabageni jinsi gani tutakuja kuifanya video na nitaangalia bajeti ya video inahitaji bajeti gani.
Yani before ulikuwa mke mwema, sasa hivi umebadilika sana, hadi mashemeji unapita nao, haujali maneno yasemwayo, hadi mashemeji unapita nao, haujali maneno.
Umeelewa?
Mungu anakushukuru. Mungu akushukuru tena.
Mm.
Mungu ashukuriwe bwana. Yaani Mungu ashukuriwe kwa kweli, nasema kweli wa Mungu.
Eh.
Yaani kweli wa Mungu, yaani mpaka nifika tu.
Mm.
Unaweza, yaani unajua katika maisha ya kidunia unaweza kafika tu mtu kwa kufuru, ukaona kama vile labda hii bahati imeniangukia mimi tu.
Mm.
Yaani katika leo hii, yaani katika kichupa hiki.
Mm.
Kuna ndugu yangu mmoja kutoka Msimera hawezi kukosekana.
Au vipi?
Na kuna mwingine kuitwa Costa.
Mm.
Huyo Costa fundi sana yule.
Mm.
Costa kuna siku bwana.
Mm.
Alifanya kitu pale nyumbani siku mbili.
Eh.
Yaani yeye siku mbili. Nakesha nje tu mzee, na nje tu. Costa, wewe Costa mtu bwana, akwambia mtu bwana.
Ah. Basi haina shida ndugu yangu. Tuko pamoja sana.
Shebele shebele hapo. Shebele shebele hapo.
Usiwaze, usiwaze.
Nikisema sikia. We baba. We baba una kitu. Ila baba wewe una kitu bwana. I swear to God. Mafita. Yaani mtoto mdogo, umbo dogo, lakini ana mambo makubwa. Mimi nasema ukweli mwaka huu. Nitakuwa kama yule jamaa yake kumuita nani yule jamaa yake kumuita nani yule. Ai, nimeshaanza kumsahau yule, anakuta sanani yule, sanani yule. Sanani yule. Achana naye whatever. Nataka nimpite. Mafita. Wewe baba wewe, una kitu?
Kuja kwangu kufanya nini?
Nilikuwa nakuja kuomba msamaha.
Hivi unavyochukulia kirahisi hivi?
Ndio maana shoga yangu nakuomba msamaha hapa, nisamehe kwa yaliyotokea yote, unisamehe.
Nilivyokuja kwako niliona kama mbwa ukanifukuza, toka toka toka, mpumbavu wewe. Nikasema sawa, haina shida. Leo naomba msamaha mimi ni?
Niambie wifi yangu.
Safi tu, vipi?
Mbona anakuona uso wako hauna tanuru shoga vipi? Kaka kudula nini?
Hapana wifi. Yaani kiukweli kaka yako hajawahi kunipiga hata siku moja. Hana tabia ya mkono. Labda kwa tabia zingine inawezekana, lakini hajawahi nipiga.
Labda aache leo maana ile kupo ngumi mkononi muda wote. Kupigana naona kama ndo swala la posho. Si umenielewa wifi yangu? Vipi lakini?
Hapana. Safi.
Mambo mengine?
Mambo mengine yako poa, tunaendelea kuendesha gurudumu la maisha. Si unajua maisha yenyewe kwa magumu hayo hivi.
Kaka yupo kweli?
Kaka ukatoa ndo kutafuta hela, si unajua?
Ndio maana nakuomba msamaha, shoga, unisamehe turudi kama zamani, tuwe mabesti kama wa zamani.
Aya sawa, nimekusamea. Shida yako ilikuwa ni?
Shida yangu kwenye vikundi huko nadaiwa sana, ndio maana nilikuwa naona vile, nilikuwa nawaza yani hela wananidai nyingi sana.
Shauri yako. Ukishamaliza kikundi chako naomba uache.
Ah, sawa shoga yangu, uko unaenda wapi?
Nilikuwa naelekea zangu huku tembea tembea.
Ah, ngoja mimi nifike hapo.
Okay.
Sasa wifi yangu basi, wewe mimi nikuache upumzike, mimi niende nyumbani. Maana nikasema ngoja bwana, nimetoka zangu huko nimeshimisha, sasa nipitie pale nikamwone wifi yangu, maana nimekumisi muda sijakuona.
Sawa wifi, hamna shida, mimi nashukuru, ila subiri tule. Nikapike tu wifi chapo.
Ah, mna wifi yangu wewe kuwa na amani. Nitakuja kula kesho.
Ah, kesho.
Ndio. Nitakuja kula kesho bwana. Basi haina shida. Akija kaka, mwambie tu dadako naye alikuja hapa kuwasalimia.
Sawa, hamna shida wifi yangu.
Mimi nikuache bwana.
Haya, asante wifi. Karibu, mimi hata sikusindikizi bana.
Haya poa. Ah, haina shida ndugu yangu, kuwa na amani.
Haya, poa. Yaani kabisa tena niuliza, wewe ni nani? Hebu nendeni huko. Mnanicheleweshea tu muda hapa, mimi sasa hivi nipumzike. Kaka wako mwenyewe tu hana lolote. No.
Unajua bwana Kola, kiukweli ni jambo ambalo linanipa mawazo mengi sana, jambo ambalo linanitesa, linanifanya nipitie kipindi kigumu sana na nyakati ambazo sijui hatima yake. Nateseka kwenye hili. Swala la mtoto limekuwa changamoto, swala la kuijenga familia limekuwa pigo. Nawaza nini nifanye na nini nitende kwa ajili ya kujinusuru kwenye huu mtihani wa kupata familia iliyo bora. Nyumba imewaka moto tena sana. Mke wangu haelewi, asikii, haambiliki. Masaa 24 ugomvi. Nikasema inawezekana nikija kwako ukanishauri jambo la msingi ambalo la kunifanya kuniondoa kwenye hii hali nilokuwa nayo.
Kwambia kitu blaza. Tumeshauriana vitu vingi sana. Tena vingi zaidi ya sana. Hususan kibiashara, masuala ya vilimo na vitu vingine vingi. Sasa haya ni mapenzi. Sawa? Na mapenzi yalianza toka enzi za mababu na yataendelea kuwepo miaka ijayo, vizazi vyetu namaanisha. Sasa sitarajii wewe ukose amani, ukose furaha kisa mtoto. Mimi nikushauri kitu. Unaweza ukazani kwamba tatizo lipo kwako. Kumbe tatizo linaweza likawa kwa nani? Kwa mwenza wako. Fanya kitu kimoja. Kijiji kina wasichana wengi sana. Wengi sana na wengi sana hawajaolewa. Sasa sitarajii baadhi ukose amani wakati unaweza ukajaribu tu sehemu yako, huyo mtoto unaweza kumpata. So unielewa? Unaweza ukazani chanzo wewe, kumbe chanzo mke wako hakutaki wewe. Unapambana, unasema ngoja kwanza nani, unakaza, kumbe mwenzako anachomoa. Sasa cha kufanya, mtafuta demu mwingine mdogo dogo, jaribu bahati yako blaza.
Shoga yangu. Yaani kwanza mna kimuhemuhe. Kwanza ongera. Ongera. Ule ushauri ulionipa. Aha. Si ndo nimefanikiwa sasa?
Wacha wewe.
Aya. Hatari, mwanaume nimeshampata. Si unaelewa vizuri? Mwanaume yuko tayari kwa lolote. Si unaelewa vizuri? Yaani hapa anapokuambia, mimi kwanza nilikuwa namtaka mwanaume fulani hivi. Mrefu kaenda hewani. Alafu ana, si unaelewa? Nikilala. Naona
Wiketege. Wikete nkamo wangu jiangalie.
yaani nikwambie kitu kimoja. Yaani huyo mwanaume ameuteka moyo wangu. Ameuteka moyo wangu kuliko hata mume wangu. Alafu na vile mwanaume wangu hazai, hanizalisha, yani hanipi mimba. Naona tu kwangu ni sawa.
Si unanielewa?
Nakuelewa vizuri kwa.
Mwanamke ni mwanamke blaza. Anaweza yeye ndo akawa anakufanyia wewe ujanja kusudi muachane. Sasa wewe move tu, kwa sababu wanawake bado wapo. Achana naye. Sasa wewe unang'ang'ania miaka yote ya nini blaza? Unakosa sasa hivi hata amani. Biashara zetu ambazo tulikuwa tunazifanya sisi hatuzifanyi kwa wakati. Alafu swala hili limeshakuwa trend kijijini hapa. Blaza, hiyo aibu, kwepa hiyo mishale.
Unachokizungumza si kuwa unakosea. Kwa upande wako ni sahihi sana. Ila mke wangu nampenda sana Kola.
Najua unanishauri kitu kizuri, na ni kwa sababu ya uwepo wa afya yangu, kwa maana ya nisiwe na mawazo mengi yatani affect. Lakini mke wangu nampenda, hebu nipe muda niangalie namna gani ya kufanya kwenye hili.
Hebu tendea ushauri niliyokupa, utakuja kunipa majibu. Na kama umeshindwa kumtafuta huyo mwanamke, niambie mimi. Ni dakika chache sana. Si umenielewa blaza?
Sawa Kola, mimi nimekuelewa vizuri. Hebu nipe muda kwanza, ingawaje mke wangu nampenda sana, nipe muda talifanyia kazi.
Sawa, lakini sijazungumzia kwa ubaya mimi hapa. Nimezungumzia tu ukae njia sahihi. Sawa. Nje ya mapenzi kuna maisha blaza.
Nimekuelewa Kola.
Hawa wanawake wapo. Hai.
Ngakana, yani sijakukatalia, lakini
Vi. Mimi.
Yani guisile mwanya nono, yani umekuja juu sana kiasi kwamba ni
Kwa nyambalanki. Wewe, mimi siwezi.
Sawa ngolekile, lakini onkete nyambala ongangita fijo kwa panja, yani muangalie sana yule wa ndani, usimwangalie sana wa nje.
Kwa nyambalanki. Anefi. Kama wangu.
One nakubolile, lakini siku ile nakupangira maso manuntu. Nilikwambia siku ile na nilikwambia vitu vizuri tu na nikakushauri mambo mazuri. Kwa hiyo usije ukavurunda vurunda hapo. Mimi sitaki.
Sasa ngoja nikalicheki ile liboya boya itakuwa limerudi hapa, afu mimi yani nikifika pale yani sielewi wala nini. Si unajua? Sitaki anikose nyumbani, ila hana maajabu juu yangu. Penzi jipya limetalada.
Kila kukicha kiguna njia, cha kupewa nyumbani utakitulia tulia la la la.